Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Mbeya Kwanza dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa Sokoine Mbeya mjini hapa, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumanne tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 majira ya saa 10 za jioni. Hapa nimekuja kutembelea kambi ya Mbeya Kwanza ambao ni wenyeji wa mchezo huo. Nataka kuzungumza na kocha hapa Haruna atuambie maandalizi ya mchezo yako vipi, lakini pia tuna vitu kadha wa kadha wa kuweza kuzungumza naye kuelekea mchezo huo. Kocha, habari yako?
Salama, sijambo, nashukuru Mungu niko salama. Naam, ndiyo maandalizi yako vizuri, nashukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Wachezaji wako salama, afya iko safi kabisa. Wako tayari kupambana na timu ya Yanga. Naam.
Msimamo unaonyesha kwamba mko nafasi ya 9. Hamjaanza vizuri sana, lakini pia mpo katikati, sio vibaya sana. Mmeshinda mchezo mmoja katika michezo 6 ambayo mmecheza, mmeshinda mchezo mmoja, mmedraw michezo 4, lakini pia mmepoteza mchezo mmoja. Vipi ukiona hii takwimu mwalimu, wewe inakupa picha gani?
Takwimu inanionyesha kwamba ligi ni ngumu, inabidi kujiandaa vizuri ili kuweza kukabiliana na mpinzani yoyote ambaye unakutana naye. Ligi sio nyepesi, ligi ni ngumu. Kwa hiyo inabidi kujiandaa vizuri ili tuhakikishe kwamba timu yetu inakaa pazuri.
Unakwenda kucheza na vinara Yanga, wako juu pale, hawajapoteza mchezo hata mmoja katika michezo 6, wameshinda michezo 5, lakini pia wamedraw mchezo mmoja. Unapokwenda kucheza na Yanga, wewe ni kitu gani ambacho utaenda kukifanya kuhakikisha kwamba hawa mnafanya vizuri juu yao?
Kwa kweli tahadhari nitaenda nayo kwenye mchezo ni kubwa. Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wazuri na wazoefu, na sisi vile vile tayari tuko kwenye ligi kuu, maana yake na sisi tushakuwa wakubwa. Lazima tujiandae vizuri ili tuweze kukabiliana na Yanga vizuri. Naam.
Umesoma udhaifu wao, pengine utafanyia kazi kuhakikisha kwamba unapata matokeo mazuri?
Wana udhaifu wao na wana ubora wao. Kwa hiyo ule ubora wao tumeufanyia kazi ili tuhakikishe kwamba tunauziwia ule ubora wao na sisi tunaenda kwenye ubora. Naam.
Tutegemee kuona utabadilisha mfumo, kwa sababu kuna timu nyingine wanapokutana na timu kubwa hizi hususan Simba, Yanga, Azam na nyingine, wanakuwa wanabadilisha sana mifumo. Vipi kwa upande wako Mbeya Kwanza, tutegemee kwamba kuona mfumo tofauti au utatumia mfumo wa siku zote?
Kwa kweli mimi sibadilishi mfumo, mfumo tutaenda nao ni ule ule, sio kwamba ni Yanga ndio tuanze kubabaika wala ni hapana. Yanga ina wachezaji wazuri na Mbeya Kwanza ina wachezaji wazuri, na hakikisha kwamba tutapambana, tuhakikishe na sisi tumepata pointi 3 nyumbani. Naam.
Mwalimu, nini ambacho unakuwa unazungumza na wachezaji kuhakikisha kwamba wanapoingia uwanjani basi focus yao kubwa inakuwa ni pale uwanjani na sio tu kukamia mechi?
Mimi nafikiri kitu kikubwa hapa ni concentration ya mchezo. Concentration ikiwa nzuri, ikiwa kubwa, na mechi inakwenda vizuri. Lakini timu ikifikia kupoteza concentration ya mchezo, ndio hapa mnaenda kwenye kupoteza. Naam.
Nyinyi ndo wenyeji mnakwenda kuwakaribisha wana Dar es Salaam ha Yanga Sports Club. Nini unakwenda kuwaahidi sasa washabiki, wapenzi, wadau wa Mbeya Kwanza?
Mimi naambia watu washabiki na wadau wa Mbeya Kwanza tuzidi kushirikiana bega kwa bega, mkono kwa mkono, tuhakikishe kwamba Mbeya Kwanza inafanya vizuri. Naam.
Mwenyekiti Mohamed Mashango, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama salimini.
Naona mko salama kweli kweli bwana. Timu ikoje mpaka sasa hivi na maandalizi ya kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga Sports Club? Ukiwa kama mwenyekiti, nyinyi viongozi, huku maandalizi yenu yako vipi?
Kwa sisi upande wa viongozi maandalizi yote yamekamilika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumeacha maandalizi mengine kwenye benchi la ufundi. Kama unavyoona wachezaji wako timamu, walimu wako timamu na sisi uongozi pia tuko timamu. Matarajio yetu ni makubwa sana katika mechi hiyo, tuweze kufanya vizuri zaidi ili kutoka katika nafasi iliyokuwepo tusogee juu zaidi.
Draw zimekuwa ni nyingi sana. Unapokaa na mwalimu, labda mnazungumza nini kuweza kuhakikisha sasa hizi draw mnazipunguza, mnakwenda kwa hatua ya kuwa mnashinda zaidi?
Kama unavyojua sisi kwenye ligi ni wageni, tumepanda ligi msimu huu, lakini matarajio yetu ni makubwa zaidi. Lakini tumeanza kwa kucheza na timu kubwa ambazo zipo kwenye ligi msimu muda mwingi sana. Kwa hiyo mwalimu amefanyia kazi yale mapungufu ambayo na sisi kama uongozi tumemshauri. Matarajio sasa mazuri zaidi tutaanza katika mechi hiyo ambayo inafuata ili mwisho wa siku tuwe katika wakati mzuri zaidi.
Una kitu chochote cha kuweza kuambia washabiki wa Mbeya Kwanza?
Niendelee kuwashukuru na kuwaomba kwamba tuendelee kushikamana sisi wana Mbeya na tuwe pamoja zaidi ili mwisho wa siku tuweze kufurahia wote kwa pamoja. Tuna imani hii timu inaitwa Mbeya Kwanza ni ya wana Mbeya wote. Kwa niaba ya uongozi wa Mbeya Kwanza niwaombe mashabiki wetu, wapenzi, wakereketwa Walioko ndani ya mkoa, nje ya mkoa na wale wapenzi wa ligi kuu waendelee kutuombea ili mwisho wa siku tuweze kufanya vizuri zaidi na tuwe katika nafasi bora ambayo tunahitaji katika msimu huu.
Kwa namna mlivyofanya maandalizi, mazoezi, naamini kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika kwa sababu mnakwenda kukutana na timu kubwa. Unahisi ni kitu gani cha tofauti ambacho kitakwenda kutokea kwenye mchezo huu?
Unapocheza na timu kama Yanga ni moja ya timu kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa maandalizi yake yanakuwa ni tofauti kidogo na yale maandalizi mengine. Lakini sisi matumaini yetu kama tumefanya maandalizi makubwa kama uongozi, mahitaji yale ambayo walimu walikuwa wanahitaji, benchi la ufundi, wachezaji, tumeweza kuyatimiza kwa wakati na tunatarajia kwamba tutafanya vizuri sana katika mechi hiyo.
Nikushukuru sana, maandalizi mema, uongozi mwema, kwa sababu na imani kwamba nyinyi ndio mnakutana na mambo mengi sana kushinda hata wachezaji wenyewe.
Kabisa kabisa, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu tushikamane sisi uongozi, benchi la ufundi na timu na nyie tuwe pamoja ili mwisho wa siku tufanye vizuri zaidi.
Shukrani sana. Huyo ni mwenyekiti wa Mbeya Kwanza, tumezungumza naye maandalizi yao kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga Sports Club. Ikiwa wao ni viongozi wanakutana na vitu vingi sana na changamoto nyingi sana, kama ulivyoweza kumsikia, maandalizi wanasema kiupande wao yako vizuri, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunasema inshallah matokeo yatakuwa ni vizuri kiupande wao. Mimi nikwambie Mpenja TV tunamaliza hivyo. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Nikukumbushe tu ya kwamba Mpenja TV tumedhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya Power, lakini pia mashine aina ya XCMG, bila kusahau Melele Sportswear. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na usalama. Unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kujua ni namna gani bidhaa zao ziko bora zaidi. Hawa ni mabingwa wa ulinzi, lakini pia kama unatafuta ulinzi basi waone wao kwa ulinzi binafsi, lakini pia ulinzi wa makampuni. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Endelea kutufuatilia mitandao yote ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Oh, in! Wow.